Taarifa ikufikie kutoka Dodoma, ambapo mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kuchunguza chanzo cha kuchafuka kwa Mto Mara, Profesa Samweli Manyele, amesema kufuatia uchunguzi wa kimaabara uliofanywa kwenye sampuli zilizochukuliwa katika maji ya Mto Mara hivi karibuni, imebainika kuwa chanzo kikuu cha kuchafuka kwa Mto Mara ni kusambaa kwa tope la uozo wa viumbe-vifu lililotibuliwa na mvua kubwa ilionyesha kwa kipindi cha muda mrefu. Profesa Manyele amesema hayo jijini Dodoma wakati akitoa ufafanuzi kuhusu taarifa ya uchunguzi wa kuchafuka kwa Mto Mara. Profesa Manyele amevitaja viumbe hivyo ni pamoja na mimea ya matete, magugu maji na uwepo wa vinyesi vya wanyama uliosababishwa na wingi wa mifugo iliyopo katika eneo hilo. Vilevile kamati yake imebaini kukosekana kwa hewa ya oksijeni katika maji ya Mto Mara, hali iliyopelekea vifo vya samaki, na kusema kuwa hali hiyo imetokana na mmeng'enyo wa viumbe-vifu wakati wa uozeshwaji wake chini ya maji uliosababishwa na wingi wa mimea maji kwenye eneo oevu la Mto Mara.
Tizama majani yanavyousonga huu mto. Mto umebaki sasa kuonekana kwenye maeneo machache, lakini kumbuka chini ya majani haya kuna mto, na haya majani yanaendelea kuoza mwaka hadi mwaka. Maji machafu tuliyajuaje? Tumeeleza mwanzo maji machafu yalikuwaje. Maji haya unavyoyaona ndio maji ya Mto Mara tukiwa kwenye boti. Boti inakata maji, tunaangalia rangi ya maji, mbona hii kitu cha ajabu? Tunachukua picha, tunachukua sampuli. Hizi ni picha za karibu ukiwa kwenye boti. Picha nyingine ni kama hizi tunazipata tukiwa kwenye ndege. Unaweza ukaona uhalisia, maji ni meusi ti na yanaendelea kutiririka kuelekea ziwani. Unavyoona hivi ndio hali halisi ya mto ilivyokuwa. Ni kama vile tumemwaga masizi mto wote, lakini tumeangalia kwa makini tuweze kujua ni nini hasa tatizo hili. Haya ndiyo maji yanavyoonekana. Mto unasongwa sawa, lakini maji ni meusi. Tulipopata helikopta tulishuka zaidi kwenye eneo na tukaangalia maeneo mengine ambayo maji yalikuwa yanatiririka, na kweli tuliona kuna dalili ya vinyesi vya mifugo ambayo ilikuwa imepelekwa kwenye mto na hivyo kuacha kinyesi ambacho kilikuwa kinatiririka kwenda kwenye mto. Sasa tutaeleza vizuri kuhusu mchango wa kinyesi hiki kwenye uchafuzi wa mto. Kiwango cha kinyesi kama tulivyoelezea hapo ni kwamba maji haya yanayotiririka yakiwa yamebeba hii ni mbolea kwa ajili ya magugu maji. Ikishatokea hivi, magugu maji yanastawi zaidi kama tutavyoeleza baadaye. Kitendo cha kuyapa mbolea namna hii inafanya magugu maji yakue kwa kasi, yaweze kujaa tena kuziba mto. Tutaeleza vizuri zaidi. Lakini sasa tukiangalia maji kuwa meusi namna hii na kutiririka kwa kinyesi, tunasema hivi, chanzo kikubwa cha kuchafuka kwa mto tutakieleza na tunakitofautisha na kuonyesha mchango wa kinyesi ni mdogo kuliko ambavyo tatizo lilikuwa. Tulitazama vile vile kwa picha za angani kama mifugo bado ipo kwa uchache zaidi. Kwa uchache zaidi bado maeneo mengine yanalishwa mifugo, na tatizo sehemu hizi ambako wanalisha mifugo kwa sasa hivi maji yako salama. Hayo ndio maeneo ambayo tumeyaona kutoka angani. Sasa sehemu ya mto Mara yanapoanzia maji machafu, naomba nilielezee hili tatizo. Hili ndio eneo oevu kama mnavyoliona hapa. Hapa ndio daraja la Kilumbi. Hapa ndipo tunachukua reference tulipoanzia kazi. Ukifuata huu mto unapoelekea ziwa Victoria, yapata kilomita 4.8 kutoka kwenye daraja kwenda ziwani. Kutoka darajani mpaka sehemu ambako maji meusi yanaanza ni kilomita 12. Sasa eneo oevu linaendelea, migodi na shughuli za uchimbaji ziko huku mbali huku, ni kilomita 43 kutoka kwenye sehemu ambayo maji machafu yanaanza. Kilomita ngapi? 43. Na Kutiririka kwa maji machafu kuanzia hapa kwenda ziwani, tulijaribu kufuatilia kuona spidi ya uweusi kuelekea Ziwa Victoria. Tunapanda boti kutoka darajani, tunayafuata maji mpaka tunafika Musoma. Dalili za kuchafuka maji zilikuwa zimeanza kusogea mpaka mjini, lakini maji meusi bado yanaelekea Ziwa Victoria, hajafika. Kingine, katika kufuatilia kwa karibu, tulichukua sampuli maeneo mbalimbali na picha zilizokuwa zimechukuliwa zilionyesha mambo yafuatayo. Kwa mfano, hapa ni darajani, hapa ni sehemu maji yanapoingia ziwani. Sehemu ya maji meusi tukachukua sampuli, unaona doti hizi hapa ndio tatizo linapoanzia hapa kwenda huku. Hii sehemu ni maeneo ambayo wafugaji walikuwa wamefuga mifugo wakaondoka kwa sababu ya mvua. Haya maeneo ni pale ambapo tumeona mifugo bado ipo na makazi yanaonekana, na makazi mengine tumeyakuta kwenye eneo hili. Na ukiangalia vizuri, eneo lenye maji machafu katika Mto Mara ni kilomita hizi 12, 16 ukiongeza na zile 4.